Shalom, karibuni, ni siku nyingine tena tunawapenda na tunawakaribisha. Karibuni watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Karibuni sana, tunawakaribisha. Lakini pia karibu kwa kila mmoja mmoja wenu kwa nafasi yako. Tunatambua uwepo wako na tunakupenda sana na Mungu akubariki. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Tunatambua uwepo wa kila mmoja na tunakupenda sana. Health life to you. Karibu tuweze kujifunza mipango ya kipepo ambayo inaishia mtu kuweza kupoteza maisha au inaishia mtu kuto kufikia pale ambapo Mungu anatamani aweze kufika. Simulizi hii inaanza kwamba kulikuwa na binti ambaye alikuwa anasoma. Naomba kama unasikiliza simulizi hii isikilize kwa makini kwa sababu imejawa na fundisho kubwa sana kama mzazi ambaye unanisikiliza na kwa mtu yeyote yule ambaye unaendelea kunisikiliza. Ina fundisho kubwa sana. Kwa hiyo kuwa makini na usikilize, lakini pia usio mchoyo, unaweza ukawaeleza na wengine nao wajifunze. Kulikuwa na binti mmoja, tuseme tu kwamba alikuwa ni mwanafunzi. Huyo binti alikuwa anasoma boarding. Kwa maana kwamba alikuwa anasoma huko huko shuleni, alikuwa hasomi shule za day kwamba kutoka nyumbani na kwenda shuleni. Alikuwa anasoma shule za boarding. Sasa kuna namna ile ambayo inakuwa ni visiting day, kwa maana kwamba wazazi wanakuwa wanaenda kuwatembelea watoto wao shuleni kwa sababu wanakuwa wamekaa sana shuleni na hakuna mzazi ambaye anakuwa amekuja kuwatembelea. Kwa hiyo baada ya wazazi kwenda kuwatembelea watoto inakuwa ni kama imepangwa, walimu wanakuwa wanapanga siku kadhaa au siku moja kwa ajili ya wazazi kwenda kuwatembelea watoto. Kwa ndivyo ilivyo kwa huyu mwanafunzi. Ilikuwa hivi kwamba ilipangwa na siku ilikuwa imeshapangwa tayari kwamba kuna visiting day, kwamba wazazi waende kumtembelea, waweze kuwatembelea watoto wao. Na wengine wote wazazi wao walifika kuwatembelea, wakawabebea na vyakula, wakawabebea kila kitu. Lakini kuna binti moja mzazi wake hakuja, na alikuja bibi mmoja, bibi kizee, alikuja amembebea vyakula, amembebea kila kitu na vinywaji, lakini pia amebeba na simu, akamwambia kwamba wasiliana na mzazi wako. Wasiliana na nani? Na mzazi wako. Kwa hiyo huyo bibi alivyokuja pale akajitambulisha vizuri, akasema mimi ni bibi yako upande wa baba yako, mimi ni bibi yako mdogo. Kwa hiyo binti aliamini, kwa sababu si unajua kwamba wanafunzi wengi wanapenda kutembelewa, na wakiwa tu wakiona kwamba hamna mtu ambaye amewatembelea, wengine wanakuwa wanalia kabisa, mwingine anakuwa anaumia kabisa, anasikitika, kwa nini? Kwa nini rafiki yangu mzazi wake amekuja? Rafiki yangu yule mzazi amekuja. Kwa hiyo wanakuwa kama wanatambishiana, mimi ndugu yangu amefika, mimi mamangu amefika, amenibebea hiki, amenibebea hiki. Unajua jinsi ambavyo wanafunzi wanavyokuwa wanatambishiana. Amekuja ndugu yangu, amekuja mzazi wangu. Kwa hiyo sasa kama mmoja akiona kabisa ndugu yangu hajafika, hajanitembelea, inakuwa kwa kweli anakuwa anaumia kweli, ananungunika sana moyoni au analia kabisa. Kwa hiyo sasa huyo binti ilikuwa hivi, kumbe huyo bibi hakutumwa na mzazi, hakutumwa na mtu yeyote. Huyo bibi alikuwa ametumwa katika ulimwengu wa kiroho. Alitumwa kama pepo. Kwa hiyo yeye alivyokuja kwa huyo binti, alivyokuja huko shuleni, alijidhihirisha sasa kwa hali ya kawaida. Hii naongea ni uhalisia kabisa, kwa sababu ninaongea ni uhalisia, na kuna shule ambayo naifahamu na nimeenda kabisa na nafahamu kabisa mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo ni uhalisia kabisa. Kwa hiyo huyo bibi alijitokeza, alijidhihirisha.
Kwa hali ya kibinadamu kwamba yeye ni bibi ambaye ametumwa na wazazi wa huyo mwanafunzi. Na akaja kule shuleni akajitambulisha kabisa, akasema mimi ni bibi yako, bibi yako mdogo kwa upande wa baba yako, kwa hiyo nimekuletea hivi vyakula, vinywaji na hii simu nimebeba ili uwasiliane na wazazi wako. Na kweli huyu binti aliwasiliana na wazazi wake, na alikuwa kabisa anaamini anawasiliana na wazazi wake, na vile vyakula vyote alikula, alimaliza, na vinywaji akavipokea, akiamini kwamba huyo bibi ametumwa na nani? Ametumwa na wazazi wake. Unajua jambo gani ambalo lilitokea? Baada ya huyu bibi kutoka huko shuleni, mwanafunzi aliamini kwamba aliyekuja kumtembelea ni nani? Ni bibi. Na ametumwa na nani? Ametumwa na mzazi wake. Alikuwa kabisa anaamini kwamba anaongea na wazazi, anaongea na mama, anaongea na baba, naamini kabisa huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Lakini kumbe ni mpango wa kipepo. Huyo bibi amedhihirishwa, ametumwa kutoka katika hali ya kipepo. Mpango umepangwa kutoka mbali, umepangwa, mchoro umechorwa toka katika ulimwengu wa roho. Mpango umepangwa. Mpango huo sasa ukaja kujidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili. Sasa bibi anajitokeza kama mtu, kumbe ni jini, kumbe ni pepo. Kwa hiyo kama ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza, kuwa makini sana. Sio wanafunzi tu, hata wewe ambaye ninaongea na wewe. Wewe kama ni mzazi, kijana, haijalishi una umri gani, kuwa makini sana kupokea pokea vitu ovyo, kuamini amini sana watu ovyo ovyo, kuwa makini sana. Kwa huyu mwanafunzi, baada sasa ya kuagana na huyu bibi, mwanafunzi akarudi darasani. Jioni hiyo huyo mwanafunzi akaanza kujisikia vibaya. Akaanza kujisikia vibaya. Mwisho wa siku akajikuta haongei. Wakimuongelesha haongei chochote, hawezi kuongea. Mara anasema kwamba anaona mtu mweupe, mtu mweupe lakini pia akavaa mavazi meupe. Kwa kama ni mzimu hivi, unakuwa unakuja afu baadaye unapotea, unakuja afu unapotea. Kwa hiyo hata akienda kulala anakuwa halali kwa amani. Mwisho wa siku sasa akawa amezidiwa kabisa. Ikabidi wamchukue wampeleke nyumbani kwake. Wakawapigia wazazi wake, wakamchukua, wakampeleka nyumbani kwake. Walivyompeleka nyumbani kwake, unajua kitu gani ambacho kilitokea? Walivyompeleka nyumbani kwake, huyo binti hakukaa sana, hakukaa sana. Mwisho wa siku alipoteza maisha. Lakini alivyofika nyumbani, kabla hajapoteza maisha, alivyofika nyumbani aliwaelezea kabisa wazazi wake kwamba kuna bibi ambaye mlimtuma aje kunitembelea, aje kunivisit, ilikuwa ni visiting day. Wazazi wakashangaa, he, sisi mbona hatujamtuma mtu yeyote? Hatujamtuma mtu yeyote aje kuvisit. Hatujatuma chochote wala chakula wala kinywaji, na hatujawasiliana na mtu yeyote aje akutembelee. Na huyo bibi hatumfahamu. Na baba yake anasema kwamba mimi sina hata huyo bibi mdogo sina. Na ninaye tu huyo bibi ambaye ni bibi yako kabisa, ambaye ni mama yangu. Sina huyo bibi ambaye wewe amekwambia kwamba ni bibi yako mdogo, sina. Kwa hiyo basi, lakini pia kumbuka kwamba hawa wazazi ni wazazi ambao wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo walikuwa siku zote wao wanamuomba sana Mungu na wanamuamini sana Mungu. Kwa hiyo sasa adui katika ulimwengu wa kiroho sasa akachora mchoro baada ya kuona kwamba hawa wazazi wamesimama vizuri kwa Mungu, wakaamua kuchora mchoro katika ulimwengu wa roho, kutengeneza bomu katika ulimwengu wa roho na kwenda kumpasua huyu binti, kwenda kumpasua huyu mwanafunzi. Kwa hiyo huyu binti hakukaa muda mrefu akapoteza maisha. Baada ya hapo sasa kuna huyo mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa na maono fulani. Huyo mwanafunzi ambaye alikuwa na maono Akaoneshwa jinsi ambavyo huyu binti amefariki, na akaoneshwa kwamba kwa namna ambavyo wanahangaika kumuombea, wanamuombea, mwisho wa siku akamtokea huyo binti ambaye alikuwa ni ana maono, akamtokea akasema kwamba msihangaike na mimi, mimi nipo mbinguni tayari, kwa msihangaike na mimi, nipo sehemu salama, nipo mbinguni kwa baba yangu. Kitu gani ambacho tunajifunza hapa kwenye hii story? Ni kwamba kama ukiweka hazina mbele ya Mungu, na huyu Mungu anakuonekania katika maisha yako hata siku hiyo ya mwisho. Tunaona jinsi ambavyo binti wazazi wake huyu mwanafunzi walikuwa ni wazazi ambao wanaomba sana, wanamtumikia Mungu. Pamoja na kwamba adui amejidhihirisha kwa huyo mwanafunzi na mwisho wa siku akapoteza maisha, hazina ya Mungu bado ilikuwa katikati ya huyo mtoto, kwa sababu Mungu akakumbuka kilio na maombi ya wazazi wake. Lakini pia jambo lingine ambalo tunajifunza hapa ni kwamba kama kuna mtu ambaye unanisikiliza hapa, kuwa makini sana kulea watoto vizuri. Lea watoto vizuri hata kama wakiwa boarding au wakiwa sehemu yoyote ile. Kama kuna mtu ambaye atakuja akiwaaminisha kwamba yeye ni ndugu yao, ukiangalia wanafunzi wanapenda sana kupokea pokea vitu. Kwa hiyo kuwa makini sana, muelimishe mtoto ili uweze kufurahia maisha ambayo Mungu amekuwekea mbele yako. Kuwa makini sana. Dunia hii ni dunia yenye uadui, ni dunia yenye maovu, ni dunia ambayo ina kila uovu. Kwa hiyo kuwa makini sana, na ukiwa makini endelea kumtumikia huyu Mungu na kumwamini kwenye kila jambo na kwenye kila hatua zako. Muombe sana Mungu na mtangulize yeye kabla hata hujatoka sehemu yoyote. Kama labda unataka kwenda sehemu fulani kwa usafiri fulani, mtangulize Mungu ili Mungu awe msaada wako katika maisha yako. Haleluya. Ni mimi Getrude Komba, tulikuwa pamoja, lakini pia karibuni, tunawapenda. Endelea kufuatilia mafundisho ambayo yanakuja.